Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Ninaongea na wewe, naongea na wewe, unanisikia?
Wewe bingwa wewe.
Unatishia upanga, ananiua. Unanitishia mimi, si ndio?
Sikia nikwambie wewe, sikia nikwambie vizuri bingwa. Yaani usinione nimetuliza hasira zangu ukajua kwamba siwezi kukufanya kitu chochote. Hapa nawaza vikao vyangu vya baraza la wenyekiti nitakuwa nakaa wapi? Halafu wewe
Sijifanye hujui mjinga wewe.
umepigwa na nani?
Ah, Saragata nisikilize, sawa? Kwanza atakaye kuchagua wewe atakuwa hana akili. Unanisikia?
Hey!
Mimi sikia nikwambie kitu kimoja. Siku ile tumeachana na wewe jana, wakati tumeachana na wewe pale kwa mheshimiwa, mimi naondoka na nyumbani, nafika njiani napigwa upanga mimi. Na tena yule aliyonipiga mimi nikifikiria si ni jike dume, si mwanamke, si mwanaume.
Wewe umepigwa na mwanamke. Wewe nguvu una, umepigwa na mwanamke una lolote.
Mimi
Kwa hiyo ambacho mimi nitakusaidia wewe, nikikupa tu ujumbe nitakutengenezea ile ofisi ya mgambo, watakuwa nakusaidia saidia. Lakini usije ukasema hapo ukaja unalopoka lopoka sijui nini. Mimi nikutumia mtu watu wa kupiga, wewe una nini?
nimepigwa nani?
Na mwanamke.
Nimepigwa mwanamke. Sikiliza. Unachukua upanga nitaka nisikilize. Unachukua na mimi ni mboi.
Anamuua mwenyekiti. Wewe mwenyekiti.
Mimi napigwa na mwanamke.
Wewe Mwita.
Anamuua mwenyekiti.
Wewe, hem tulia. Hem tulia.
Anamuua mwenyekiti.
Wewe tulia.
Acha kwanza.
Mwita tulia, Mwita.
Unaniga. Unaniga mimi.
Mwita tulia wewe.
Unaniga mimi.
Saragata, nini shida?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mwita nini? Kila siku nyinyi tu.
Njoo. Niko huku, niko huku.
Una huku wewe. Kila siku nyinyi tu.
Niko huku.
Mwenye subiri. Mwita nini? Kila siku nyinyi tu.
Unafanana migomba nikajua huko huko.
Hivi unajua mimi naona wewe si ni kopo na mfuniko? Yaani kila siku shida tu.
Ajui kuniga, ajui kuniga. Wewe unaniga mimi hata siumii.
Hebu subiri niwasikize. Nini shida?
Ndio nikupe ugambo wewe.
Mwita nini shida?
Naomba niongee kitu kimoja, sawa? Mheshimiwa, naongea kwa heshima yako. Mimi siku ile tumetoka kwenye kikao. No, jana. Jana bwana. Tumeachana na wewe, sawa? Narudi nyumbani.
Subiri, panga la nini? Subiri na wewe. Eh?
Saragata.
Kuna ndizi nataka nimalize.
Subiri bwana.
Wakati narudi nyumbani, sawa? Niko njiani mimi nanigwa. Nimepigwa sana na mapanga mimi.
Na nani? Mbona ofisi haina nani? Haina taarifa kama
Ofisi ya nini mimi
Mjumbe analia.
subiri bwana.
najua sana.
Mjumbe analia. Nini bwana nini?
Wewe.
Eh, huyo huyo.
Wewe nitakuja kupiga mimi mtu hapa.
Ukikata ndizi, ukikata ndizi.
Wewe nyamaza. Nitakuja kupiga mimi mtu. Unashika nguo ya serikali.
Naonewa mimi, haina noma.
Unashika nguo ya serikali.
Bwana utegemee hiyo migomba bwana.
Mwita. Muda kama huu ni wa nini kuungana kuja kuchukua uongozi wa serikali?
Mtendaji.
Nimepigwa baba, nimepigwa baba, mimi nimepigwa mimi,
Mtendaji.
Nani kakupiga?
angalia.
Mimi kama ofisi sifahamu kama umepigwa. Eh?
Nisikilize, mwenyekiti, nisikilize vizuri.
Bana usitegemee migomba yangu.
Nisikilize kiongozi, mtendaji.
Hebu subiri nasikiliza huko na wewe vipi?
Unamfokea mwenyekiti
Wewe mwenyekiti wa wapi?
Mtendaji, naomba niongee, naomba niongee, naomba niongee basi.
wa mtaa huu wa Maanjam.
Mwita zungumza. Tuliza jazba.
Akapiga kifua kwa huzuni, akamwambia baba,
Nisikilize.
Usilete maneno ya Biblia kwenye figures. Shenzi, shwani.
Umeona?
Zungumza.
Jana tumeachana pale kwenye kikao.
Nakumbuka saa 10.
Mimi kijana mstaarabu, nikaondoka maskini ya Mungu.
Sawa Mwita.
Wakati naenda nafika njiani kwenye kikona hivi, nakata kona hivi, chapu.
sina mjumbe hapa.
Kiongozi, nilipigwa upanga wa mgongoni mimi.
Mjumbe sina.
Nilipigwa upanga.
Nyamaza, Mwita nyamaza.
Bana mimi nimeisha sahau kuzika muda. Mwenyekiti analia nini?
Nyamaza. Mwita nyamaza. Wewe mtoto wa kiume nyamaza.
Analia nini?
Sasa sikia.
Kama kapigwa na mwanamke analia hivyo.
Wewe
Niache basi, niache. Oya mwanangu, ni wewe unanipiga, nimepanga mimi sina hata mtoto mbwa wewe, niache.
Mwita sikia.
Mimi sina mtoto mimi.
Nini? Nini? Unataka upige mwenyekiti?
Hivi mimi ndo wa kuamua ugomvi au migambo?
Hebu sikia wewe, nimemsikilizia vya kutosha.
Hivi
Ngoja nikuonyeshe.
bibi basi na wewe. Subiri basi.
Nimemsubiri vya kutosha.
Mwita, kuna haja wewe tangulia ofisini.
Nimekuvumilia vya kutosha. Ngoja hamna cha kwenda ofisini.
Tangulia kwenye ofisi yangu nakuja. Acha nimalizane na huyu.
Nampiga, nambeba begani, nampeleka ofisini mimi mwenyewe.
Tangulia kwenye ofisi yangu nakuja Mwita.
Mwenyekiti, nani mtendaji, shika, shika.
Naomba uje.
Sasa tunaweza kuvuana na nguo.
Naomba uje, naomba uje.
Muungwana akivuliwa nguo uchutama. Mbona unavua umesimama baba?
Mtendaji.
Shida nini?
Nimechutama.
Mtendaji.
Shendi. Kunaja wewe nikukute ofisini Mwita.
Mimi sikiliza. Naomba niongee, mimi naenda, lakini Saragata. Saragata mwanangu, Saragata nisikilize.
Bwana, mimi sio mtoto wako.
Sawa. Kwani mimi na ndugu na nani?
Mwanako nani?
Nakwambia hivi, nitakusiliba kwa hili tukio nilifanyia. Atakaye kuchagua wewe.
Wewe unaniahidi mimi kwenye migomba yangu mimi nitakupasua.
Pasua mbwa, pasua mbwa wewe.
Mwita, tangulia ofisini nakuja.
Mbwa mkubwa wewe. Shetani chula wewe.
Tangulia ofisini nakuja.
Mimi chula?
Tena chula jike. Shenzi unaona mimi mbwa wewe.
Wewe nyamaume, Godzilla, Kungulubeshi.
Shenzi. Nyamaza, nyamaza. Shida nini?
Mimi mwenye
Mwita, tangulia ofisini.
Kariakoo wewe.
Tangulia ofisini nakuja.
naenda baba.
Tangulia.
Mwanangu we, ili bifu tumelianzisha baba.
Bwana, mimi sio mtoto wako.
Wewe Saragata, jembe, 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 jembe baba.
Mimi sio mtoto wako.
Jembe. Kazi ya jembe ni kulima. Kazi ya jembe ni kulima na mchagua jembe si mkulima.
Mwenyekiti mtendaji, mwenyekiti nao ni gari nini?
Yaani hapa ninavyokuzuia ni kama ile bwana tunapanga mbili na kuzuia Saragata, una jembe moja, rudi nyuma.
Yatosha.
Saragata, wewe unahitaji kuwa mwenyekiti.
Hajaondoka na mgomba wa ndizi.
Kugombana mbele za watu sio vizuri. Sio, unielewa ndugu yangu?
Nakuelewa mtendaji.
Upasi kugombana mbele za watu. Mtu akikuletea fujo kama hivyo, ikiwezekana ni shambani kwako, lakini muepuke. Sawa? Unarudi zako nyumbani. Akikufuata tena nyumbani, basi atakuwa ni mgomvi huyo. Umenielewa?
Mtendaji, nimesikia kitu hapa. Jambo ambalo mimi sitaki kulisikia kwenye maisha yangu mimi ni huyu jamaa kwa mwenyekiti. Unanisikia? Ni hivi baba, ukipita ukawa mwenyekiti, ninakunya kuanzia sokoni, nitakunya mafungu mafungu mpaka nyumbani kwangu.
Na utakunya.
Sasa huo uchafu, huo uchafu,
Haina noma. Uchafu wapi?
Hauna huo uchafu.
Unanichangilia, unanichangilia si ndio?
huo uchafu sasa.
Utachafua kijiji wewe.
No.
Unanichangilia eti?
Mimi kwenye swala la afya
Baba nitakunya.
Utachafua kijiji.
nyamaza,
Huo si uchafu.
Upita mwenyekiti wewe, wewe mwenyekiti wewe, huchaguliwi.
nyamaza, nyamaza. Kwenye swala la afya, kwenye swala la afya lazima nizungumze. Huo ni uchafu. Ndio umempiga kidogo.
Nimempiga hapo usingekuja.
Sema tuwe serious kidogo.
Piga panga, piga jembe, vuruga.
Subiri.
Nikajichanganya tu kidogo akaniniga.
Nisikilize. Sema una bahati kwa sababu mimi na wewe tumeanza kuwa kama marafiki kidogo.
Na yeye ni marafiki.
Na sio kwamba unanipa hongo, ni kwamba mimi mwenyewe nimeanza kukuona kwamba nakukubali una misimamo. Lakini kugombana hivi sio vizuri.
Umekunywa chai kwanza?
Chai nimeshakunywa.
Umekula?
Kula nimekula.
Hela ya kula usiku nayo.
Mimi na posho, yaani mimi hela ipo.
Twende sasa, kuna makaranga nyumbani huko.
Umenielewa? Kwa hiyo usirudie.
Shika panga hilo, anaweza akarudi.
Sasa usitoka kama ushahidi hapa kidogo mngeuana hapa sasa hivi kidogo pale buchani.
Hawezi kuniua. Alafu ngoja nikwambie, mimi na huyu ugomvi, mimi na huyu kuisha. Labda afe yeye au mimi nihame hichi kijiji, kwa sababu mimi siwezi kufa.
Afu sikia.
Ndio ugomvi mimi na yeye utaisha.
Afu kumbe ndo maana Wakuria si ndio wako hivi. Ni Mwita yule.
Yaani tunamuita.
Wakorofi. Sasa sikia wewe, chukua koti lako na kubebea kama mimi mkeo. Shenzi nini?
Sasa si ndio ulikuwa umeshaanza ndio hizi taarifa za fomu za kugombea.
Hii sasa hii ya kwangu, hii ni taarifa. Nimeletewa kuna makesi. Unajua kijiji chenyewe. Nakaa ofisini dakika 2 na sitembea kama field. Twende baba.
Ila ananiga.
Hamna nyuki huku.
Nyuki zipo.
Mapapai sio inatoka pale.
Sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Tupambane.
Oa.
Naamini siku moja. Ah, Mateso.
Niaje?
Naambia habari yangu vipi?
Shwari?
Kama kaa.
Ongea sasa.
Fresh au sio? Una mchongo nini?
Leo una mishemishe gani leo?
Ah, nipo naingia kijiweni hapo mwanangu. Si unaelewa tena.
Au leo unasajili laini?
Ah, wapi?
Kijiweni kwa namna gani?
Nikastua ubongo kidogo pale afu ninge kwa mtaa, si unaelewa?
Hivi ngoja nikwambie, unajua maisha wewe ulionayo wewe na wale maboya kule.
Eh.
Huko sisi tuishatoka kitambo sana.
Au sio?
Wewe alikwambia nani ubongo unashtuliwa kwa hii?
Eh, mwanangu, wewe unastua ubongo kwa sababu unapokuwa umetoka usingizini, kwa mfano unatoka pale akili imegandaganda, inabidi ukapige moshi kidogo ili ingie ukafanyeje?
Kwa hiyo ile inaamsha akili.
Ukanchaje. Eh, ubongo unastuka kidogo hivi.
Inachangamsha akili.
Eh, unajua pa kuanzia wapi? Unaweza ukatoka usingizini afu hujui ramani pa kuanzia wapi unaishia wapi.
Sasa ile ingekuwa inachangamsha akili shuleni, si ndio kungekuwa kuna bustani hiyo, kungekuwa kuna haja ya vitabu kweli?
Asema hivyo serikali hiyo haijaifanyia uchunguzi, haijatambua umuhimu wa hicho kitu, ndio maana watoto wangekuwa wanapiga sana na wani za kutosha.
Utakuja kufungwa wewe. Sasa sikia.
Eh, niambie.
Leo tuko serious sasa.
Aha.
Maana nakutaga pale kijiweni pale, mnajifanya kama vile mmejizima data.
Eh. Au sio?
Sikiza kitu kimoja.
Niambie.
Unajua Mariamu ana ujauzito wangu mimi.
Ndio. Naelewa, naelewa.
Unaelewa vizuri eh?
Naelewa.
Alafu Mariamu ametoweka, haonekani.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
Eh.
Ina maana pale wametoweka watu hawa wawili, Mariamu pamoja na mtoto wangu.
Wawili.
Yaani kwa kifupi familia yangu imetoweka.
Au sio?
Ukiniongeza na mimi kwenye familia, maana mpaka na mimi nimetoweka. Kwa hapa mnanionaona ila mimi mwenyewe nimetoweka.
Au sio Mateso?
Sasa mimi nataka nikupe kazi moja.
Niambie.
Unajua una harakati nyingi sana.
Sana kishenzi.
Unaingia machimbo mengi.
Ah.
Naomba nisaidie kutafuta mali.
Hilo swala dogo, ila sema kikubwa unajua nini? Tia pesa mkononi hapa, show kila kitu niachie, majukumu yote niachie.
Pesa ya nini?
Sasa unaelewa hiyo tayari ishapata ramani tayari mchongo huo.
Wewe ukiwa unasajili line unakozungukaga unatembea kwa miguu, si ndio huko unaweka na kazi yangu hapo hapo, kwani mpaka nikulipe huko?
Sasa pale ndo napata chochote kitu pale mzee.
Ah basi mimi sikupi kazi. Huko unakwenda unapataje chochote kitu?
Ah.
Hivi wewe una utu?
Sasa Mateso hapo ukizungumzia unazungumzia swala la dili mchongo, ina maana kupiga jeti la lira za kumtafuta. Mbona dakika 0 mimi namleta?
Alafu hili sio swala la mchongo, hili ni swala la kusaidia, hili ni swala la utu na ubinadamu ndugu yangu. Wewe huna ubinadamu.
Yeah.
Wewe huwezi kupata tatizo mimi nikakusaidia.
Sasa Mateso ukisema uendekeze binadamu, sasa hivi watu wanaangalia pesa. Tunataka pesa. Sasa ukisema uangalie swala la binadamu, ndugu yangu, tutakufa maskini.
Mmetumwa pesa.
Umeona? Tunachoangalia pesa kwanza, mambo mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Mwanangu, mimi dakika 0 namleta hiyo, haina shida hiyo.
Naangalia pesa.
Nikishaingia kwenye chimbo zangu nika fresh unyama, hiyo haina shida kabisa Mateso.
Tamtafuta mwenyewe.
Sasa Mateso unazingua sasa.
Ah, niache, nenda kakafanye mambo yako.
Yeah.
Tamtafuta mwenyewe. Alafu ngoja nikwambie sasa.
Sha fresh.
Nitakuja kuwachoma pale.
Au sio?
Sawa.
Au sio?
Nitakuja na defender pale. Mkiona tu defender imekuja kuwakamata, msimtafute mchawi wenu, mjue ni Mateso.
Au sio? Basi wewe nenda kamtafute mwenyewe, mimi nishtui. Sawa. Unapoongea hivyo unanitisha tisha, mimi nishtui, wewe kamtafute mwenyewe sasa kama umeshindwa.
Hamna noma. Kwa hiyo dogo una kiburi sasa hivi.
Sio na kiburi, mimi nakwambia sasa hivi dunia sasa hivi ni pesa mzee.
Kwa hiyo wewe unanipanga sasa mimi, si ndio?
Wewe utanipaje ramani? Ah, sio nakupanga, mimi nakwambia nakuchana.
Kwanza kwenye begi umebeba nini?
Umeona?
Hamna wizi humo, au nikupigie mwano sasa hivi?
Ah, kuna zana humu, kuna zana humu wapi wewe?
Nitakupigia mwano sasa hivi. Unanyoa na minyoo ya ajabu. Wewe mnyoo namba ngapi kwenye saluni?
Ah, wewe Mateso achana na mimi, kama una hela kamtafute mwenyewe, mimi nishtui, kwani nashindwa mimi.
Tamtafuta, kwani mimba ya kwako?
Ah, wewe kamcheki wewe mwenyewe.
Achana na mimi.
Ah.
Dawa yenu nyewe si defender hapo.
Zingua asubuhi asubuhi unaanza kuzingua watu.
Nenda wewe.
Kijiji tunatesana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji sababu.
Sasa mimi nafanya vipi sasa ndugu yangu? Nimeshatafuta hawa wasanii siwapati, na natakiwa nipeleke show, nende nikaonyeshe show. Na kana nazunguka tunazunguka, kila naye mtafuta ananizingua, tunazinguliwa katika hichi kijiji, nafanya vipi? Ah, nitakuja ni
Habari yako bwana? Habari.
salama bwana, salama.
Nini tatizo bwana? Mbona unalia?
Bwana wewe kama una matatizo yako na wewe unayo ni ya kwako, tusitake kuingiliana bwana.
Samahani kidogo. Naomba unisaidie kitu kimoja. Shazunguka sana. Naomba unisaidie, nahitaji watu ambao wale wanauza mirungi, madawa ya kulevya, bangi. Unaweza kujua wanakopatikana?
Sasa ndugu yangu, kidogo hapo nimeanza kukuelewa. Unajua nimekaa hapa nilikuwa ni mpweke sana, mpaka natoa machozi naonekana kama mpuzi. Leo nimefurahi kwa sababu moja, nimekutana na mtafutaji mwenzangu.
Sawa, wanapatikana wapi? Yaani huyu mtu anayeuza yani madawa ya kulevya, mirungi, bangi hivi.
Yaani wewe sasa ndugu yangu wewe, kaa kwanza hapa tuzungumze bwana.
Sawa.
Bwana ndugu yangu, nachokifurahi kwamba ni kwamba nimekutana na ndugu yangu. Wewe kama ni mtafutaji, hata mimi ni mtafutaji. Na karibia miezi mitatu minne nipo katika hichi kijiji. Mimi sitafuti mirungi kama wewe, sitafuti hawa wavuta bangi kama wewe, sawa? Lakini mimi natafuta watu wenye vipaji. Nimezunguka, nimeshazunguka karibia mwezi inakwenda miezi mitatu nazunguka natafuta vipaji, kila nayempata wazazi wanagoma, wananiziwia. Mimi huko mjini huko nasubiriwa show zinatakiwa zifanyike show.
Subiri kidogo, subiri, subiri. Sawa, sawa, sawa. Yaani sasa umewatafuta ndio unalia. Unatafuta kuwapeleka wapi?
Yaani kinachonifanya mimi nilie ni kwamba nimeshavuta advance kule, nasubiriwa na watu kule, sawa. Mimi nitakusaidia hilo swala la kwamba wewe unawatafuta hawa wavuta bangi, watakuwa ni mapusha bila shaka, wale wanayeuza madawa ya kulevya hao mapusha. Sasa naomba tusaidiane, tubebane, mimi nikubebe na wewe unibebe, tubebane, sawa ndugu yangu. Mimi nachotaka unibebe ni kwamba mimi kiukweli sijui anapouza hayo mambo, sijuaji mimi sijui. Mimi nachokitaka ni kwamba mimi kwanza napata wapi hao, nende nikaokoe ili jahazi kwanza mimi.
Upate wakina nani?
Hawa wasanii hawa natafuta watu wenye vipaji. Mimi nimekwambia nimetokea mjini
Asubiri kidogo. Unatafuta hao wasanii. Kwani una kibali chochote cha kuhusu kuwatafuta hao wasanii wapeleke unapowapeleka?
bwana. Hapa tuzungumzie vibali na kibali, ndugu yangu, labda mimi nikwambie kibali huwa ni pesa. Wote unaoona wanafanikiwa huko wana maisha yao wale, vibali vyao huwa ni pesa ndugu yangu. Wewe asikudanganye mtu wewe.
Ushaambia kuna kibali. Kibali chenye hicho uoga watu wanatoa pesa ndo
Sawa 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 ndugu yangu. Lakini ni kosa kisheria kwenda kutumia watu unawapeleka huko, hawajui watapataje, wanakowapeleka usalama ukoje, wewe ni ukoje, yani unapeleka tu.
mimi
Maana kama ungekuwa na utaratibu labda ungekuwa ulie.
utaratibu upo. Kinachonifanya nilie ni kwamba mimi nakula kupitia hao wasanii. Napompeleka akifanikiwa, mimi ndo maisha ndo unaniona na nawiri hivi niko vizuri. Wasanii wananilipa. Sawa. Sasa wewe unavyoniuliza mimi kibali, wewe una kibali cha kuvuta bangi. Najua hapo ulipo utakuwa una kiu. Unataka pusha huo uende ukashtue nyongo. Una kibali.
Sasa usifanye hivyo. Mimi najua mpaka saa hizi labda wewe kwa sababu unatoa machozi hujapata kitu chetu. Sasa ni sehemu gani umesema utanisaidia? Wanapatikana wapi?
Labda mimi sasa, kabla sijajibu swali lako, naomba wewe nikupromote. Kwa sababu nimeshazunguka, nimetafuta msanii nimekosa. Naomba wewe uwe msanii wangu. Na kuhakikishia nitakulipa vizuri. Nitakulipa vizuri. Kwanza wewe una muonekano. Mfanya basi wewe ndo nikuchukue niende nikaokoe ili jahazi ndugu yangu. Nikuchukue basi wewe mimi nikutengeneze. Una uwezo wa kuimba?
Ndugu yangu, mimi ninachoona inawezekana wewe umevuta sana. Kama unatoa machozi unalia ni nini? Sasa fanya hivi. Ngoja niende, nikifaulu nitarudi uje unitoe. Maana mimi nahisi kwamba
Unazidi kunikwamisha kama huwezi kufanya kazi na mimi ndugu yangu. Wewe nenda, mimi nibaki niendelee kulia. Tumenikuta mimi nalia. Ondoka, mimi niendelee kulia bwana.
kwa sasa
Unanikawiza wewe, nenda. Nenda mimi nilie ndugu yangu.
kama natafuta wavuta bangi wewe ndio nimekuta sasa.
Wewe nenda tu, mimi niendelee kulia.
Wewe ndio mvuta bangi zaidi.
Nimeshangaika mimi, nitakwenda kunyongwa mjini huko.
Haya bwana.
Ah, nenda nilie. Ah. Mimi nilijua nimepata msaada, kumbe nakuja kupata mpuuzi tu kama wengine tu. Mimi nitafanyeje sasa? Mbaya ni kwamba hakuna hata kamba hapa. Mimi ningejinyonga, afu na wakomoa Watanzania wote. Najinyonga mimi. Vitu gani hivi? Mimi natumwa kazi afu nazingua. Yaani mimi ni mzinguaji. Mimi ni mzinguaji. Wa brother, mimi mzinguaji. Sijasikia mpuuzi wewe. Wale wale tu.
Inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura, binadamu wametokwa na ima.
Jamani.
Dogo. Mbona hii picha sielewi?
Shika kaka. Hizi. Limao tu hizi.
Wewe unashindwa kula msosi unaanza kujitwika malimao haya mabichi tena hata hajakomaa mwanangu. Eh? Yaani kabisa wewe umenogea wakati unakula epo mwanangu.
Lakini kaka na hili si tunda kama matunda mengine.
Tunda hajakomaa toto kabisa hilo hapo, haya machuchu saa 6 haya hapo.
Na kaka hata hivyo nilikuwa tu najisikia kichefuchefu, lile gari la taka lilipita. Sasa yani ile harufu yake kama unavyojua watu wanavyotupa yani taka. Ah?
Oya. Jua mimi nimeanza kuliona jua linachomoza mpaka linazama, mwezi umetokeza ule Ramadhani mpaka unakwenda ku Oya dogo. Usiniletee hizo hizo picha picha nazijua yani hizo. Nini kinachoendelea kati ya kula wewe hilo limao unafurahia na hii? Oya. Oya. Oya mwaga hii.
Ama Kitu kaka, mimi nimekwambia tu najisikia tu kichefuchefu, hamna lolote.
Chefu chefu. Kopo zima la chumvi nini malimao oya oya nini yote hayo nini oya oya, afu unasema eti oya mzee mwanne mafo. Na unataka kunijaza uongo. Unataka kunizoom in, kunizoom out uongo.
Sasa kaka, nilikuwa tunahisi tu kichefuchefu, nimekwambia gari la taka limepita na muda sio mrefu litapita tena hapa.
Hizo pigo hizo nazijua, hizo nazimanya, mbona kitambo. Sikia. Yaani hapa kwangu nini oya? Mtoto wa kike anatakiwa seto au vipi? Oya oya mpira udunde au vipi? Kama vile wanacheza kaitaba nini pale, oya oya mpira udundi.
Sasa kuseto ndo nini sasa mimi?
Kuseto ni kutulia. Oya oya. Sawa?
Lakini kaka, neema maneno yake ukiona hamu ya kwa
Sio kiuni hiyo. Lugha ya Torati hiyo ya kitaa oya oya. Au unataka kubatizwa? Kubatize. Nauliza wenzangu nikubatize. Hujui hujakubatizwa wewe? Oya oya utaipokea hiyo. Itulize hilo hapo. Unangurumisha nini huko? Jiko nasemaje?
wali maharage.
Hii? Unaona sasa? Unaona hizo pigo hizo? Mikato gani hiyo? Wewe umetoa wapi na marage nimekuachia oya. Simekuachia nguna hapo na misumari oya oya hapo hivi nini?
Sasa kaka, lakini
Wewe umetoa wapi hiyo hela ya kunini?
sasa kaka, kila siku tunakula ugali dagaa, kila siku ugali dagaa, mimi nimechoka maisha haya, bora nirudi shule ya.
Hii?
Maisha gani sasa haya?
Kilo ya unga shingapi sasa hivi? Kilo ya unga shingapi?
Sinunua mchele huko nikaenda
Kilo ya unga shingapi? 800, si ndio? Oya oya misumari hii hapo nini ile fungu shingapi?
500.
500. Simekuachia bei mimi hapa. Mchele sasa hivi kilo nini oya oya kilo shingapi? Si 2000. Hela mandondo umetoa wapi?
Sasa kaka, maharage yule mama pale jirani alinipatia, ametoka shambani kuvuna huko, ndo akanipa maharage. Na mimi nikaona basi sio mbaya.
Oya oya Mama Sudi. Oya oya huyo maza nini oya oya fresh. Huyu nyama si ndio anatakiwa mtoto wa kike nini anajiongeza nini anatoa na kujumlisha. Oya oya mimi hapo umenikosha. Unyama leta mandondo haya hapo oya oya.
Sio uko nakasirika nini sasa?
Ah, lazima ujue nini kinachoingia na kutoka oya oya. Ii.
Oh, uanze tu kunipiga piga.
Ila hapo nini hapo hivi umeniweka mwanangu, umeniweka kwenye kibubu oya oya.
Sio uko unaanza kukasirika kasirika tu.
Ah, najua nini oya oya nini unajiongeza mwanamke lazima ujue kujumlisha, kutoa, kugawanya.
Onja basi.
Oya oya hii si chanka nini oya oya bado.
Tamu hiyo.
Hii leta basi.
Unaenda unapenda na unakula.
Sema unatia chumvi nini leta udambu udambu.
Sana.
Oya oya. Mafo.
Au niache kukuletea?
We.
Haya, sasa nakuletea.
Mwana mama huyu vipi? Mbona anataka kunileta? Mapemba nini nakuta humo ndani oya oya. Unalalalala nini? Sasa hivi hutaki kuvaa vile vibode vyako oya oya madela. Unataka kunileta hapa uongo. Wamenitoa kijijini nini wanaleta hapa stendi sina nauli oya oya. Wameona mimi wakuja hapa natumia akili hapa. Limao chanka. Mafo yule Mariamu nini hivi kitu kimoja. Mtoto wa kike haitakiwi umchukulie poa eti. Takiwa ujisahau. Siku mbili tu nini hapa nini shapigwa bao la kisigino eti. Jambo la kufanya.
Kaka mtu huyo.
Oya. Hii?
Unajua mimi ninavyokupenda mdogo wako.
Sema tu nini dakika za mwisho nini oya mpaka VAR itumike. Sema nazingua. Sema unazingua.
Unazingua nini?
Nazingua.
Basi hivyo hivyo utakuwa nakutoga dagaa kila siku.
Yaani kidogo nini oya oya faulo nini oya oya kwenye 18 penalty pa.
Goli la Aziz Ki nakataliwa. Oya oya. Sema nini oya oya, hii cheka watoto hii. Sema wauni nini waga tuna dua zetu. Lesa godi nini? Msosi huo ushuke bila kukwama oya oya. Amin. Sema nini dogo langu? Mafua mwenyewe. Kijiji inabidi we nachokea au vipi? Hawauni nini wasela masela nini hawa wasiojua kuoga nini hawa madalali wa ajabu ajabu nini kitaani hapa wateme yani. Yaani dili na mimi nakubali Mwafoo. Tokea huko enzi hizo mimi wewe ni kichwa darasani. Kwa nini kwenye maisha usiwe kichwa?
Lakini kaka, toka nimerudi nimetoka shule, nilikwambia nataka nitoke niende kwa marafiki zangu huko. Nikisema niende out kama kipindi cha nyuma, kipindi baba yupo hapa nyumbani, naenda. Lakini wewe nikikwambia unanikatalia.
Unajua nini? Sikia Mwafoo, nikwambie kitu. Unatakiwa udili na marafiki wale ambao wanakuzidi uwezo kimaisha. Sasa wewe ni kichwa, wewe ni genius. Au vipi? Kwanza hata sihitaji nini uje uokote okote masela nini. Wewe tafuta kwanza mapene nini oya oya hapa. Alafu baadaye nini wanaume watakuja kwa heshima. Hii? Nataka kupiga mapiano tena. Acha hizo. Si unaelewa? Wewe sakuwa maisha nini oya oya. Mbona hauli?
Nakuja.
Hii? Ha!
Na imani tu mama atakuwa sawa. Najua kipindi ambacho hiki unachokipitia hali itakuwa sawa tu. Kwa hiyo kuwa na matumaini. Cha msingi yupo anapatiwa huduma, atakuwa salama.
Unajua toka hiyo changamoto imetokea sipo sawa kabisa, ukizingatia mambo mengi yanakwama yani. Japokuwa namuombea kwa Mungu apate nafuu ya mapema, lakini na wasiwasi, yani nahisi kuna kitu hakiko sawa yani.
Ni kweli ninakuona haupo sawa na unaonekana kuwa mwenye mawazo sana. Punguza mawazo ndugu yangu. Yule ni mama yetu sote. Najua ni hali gani kiasi gani unaopitia uchungu wa mama unaofahamu. Atajifungua salama. Ondoa shaka. Maana ili hali yuko mikono salama na anafanyiwa matibabu ya kina, atakuwa sawa.
Unajua ni wasiwasi tu ndo niko nao, na wasiwasi sana. Japokuwa namuombea sana kwa Mungu, najitahidi sana kumwombea, lakini na wasiwasi sana, na sijui ni kwa nini na wasiwasi.
Ni kweli najua ndiye mtu ambaye alikuwa akitushika mkono hapa kijijini, lakini mimi naamini sasa hivi atakuwa sawa, lakini pia kwa sababu tunaye mtendaji hapa mtaani atakuwa anatusaidia pia.
Mimi nashukuru sana kaka kwa kunifariji na kunipa moyo. Ni kumwombea tu. Hapo cha zaidi ni kumwombea tu. Mungu atamfanyia wepesi.
Ni kuombe kitu kimoja. Kama unaweza piga vile vinyimbo vyetu vile kidogo ili ukae sawa.
Ni bwana, siko sawa.
Haya bwana, tuende bwana tuimbe bwana. Hiyo.
Sidhani ndugu yangu. Unajua ukiwa na mawazo ama ukiwa huko sawa, hata idea yenyewe haipo, hata feelings za muziki huwa zinafutika kabisa.
Almasi wewe kijana wangu wewe. Sasa mimi nikueleze tu kwamba usikate tamaa.
Ushaanza masiara yako bana.
Si unajua tena Wewe nataka nikwambie kwamba sasa wewe sasa kijana, wewe kijana wangu sasa usisononeke
tuna matatizo bana. ushaanza masiara bwana, nakuwa mimi naondoka. Nataka nielekee sehemu mara moja alafu baadaye ndio nje nitoke.
Basi twende wote.
Wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji.
Dogo langu mimi mtemi. Yaani haitakuja itokee, yani kama baba wa taifa.
Ukiwatafuta wachungaji wanaokubalika nimo.
Hii dunia ina mambo, ina mambo kweli. Mimi nimemkosea nini mateso?
Ningefungua daftari la kata zangu, ningepiga kata 19 pale.
Hii nini?
Faza, sio kisu, ni beto.
Ni beto. Kwa hiyo naona beto hii.
Sasa uondoke sasa.
Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana.